Mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Sports, karibu kwenye masuala ya kimichezo, na mbele yako unayemuona ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu, Farasi wa Vita. Nakwenda kujuza kwenye yale ambayo mara nyingi tumekuwa tukiyazungumza, hususan ni ile swala la tarehe 8 ambayo limeleta mjadala mpaka leo hii tunakwenda kumaliza mechi. Kaka, kwanza uko poa?
Mimi niko poa ndugu yangu, weekend lazima tutulie nyumbani kidogo tuangalie mazingira yanaendaje, lakini mambo yanaenda vizuri.
Naona ushuani kwa upepo fulani hivi.
Ah, ushua ni wapi? Washua wanakaa chini huko, sio huko, bado njaa kali tunapambana.
Au sio?
Vipi lakini mambo yanaendaje?
Mimi niko fresh.
Dabi mmeshapata majibu inachezwa lini?
Bana, majibu bado, lakini tunayo majibu ya kwenye vikao baadhi ya viongozi yale ambao wameyazungumza.
Wanasemaje?
Mangungu yeye alisema kwenye kikao alikwenda kujadili maendeleo ya soka na sio kuhusiana na dabi. Engineer Hersi akawaambia wanachama wake kwamba nyie mmenichagua mimi, kwa hivyo niacheni swala liko mikono salama. Arafati Haji akasema kila penye uzito na wepesi upo. Kauli zao zinatuchanganya.
Of course kauli zinachanganya, lakini kuna picha ambayo kutokana na majibu ya watu watatu hawa ambao wamewazungumza inaonyesha kinaenda kutokea. So mimi fikra zangu zinachoniongoza ni kwamba naiona dabi itaenda kuchezwa, lakini na wasiwasi kidogo na uwepo wa bodi ya ligi kuendelea kufanya kazi zake. So ninachokiona ni kama ili fair ifanyike kiwepesi.
Maana gani?
Ujue hili swala kabla hujaanza kutazama watajibu nini ambao wamepewa mamlaka ya kujibu, lazima ujichunguze wewe mwenyewe pia. Ningekuwa mimi ningeamua nini? Sio? Ukishaanza kujijua hivyo, ungekuwa wewe utaamua nini, ndiko ambako unapata majibu sahihi kwa maamuzi yote ambayo atakayotoka. So ambacho mimi nimekifikiria baada ya majibu ya watu wote watatu, kwa maana ya kiongozi wa Simba, kiongozi wa Yanga, kiongozi wa bodi na TFF pia, unagundua ni kwamba hakuna shida ambayo itatokea kati ya hizi timu mbili. Ni kwamba Simba wao Simba shida yao ni kwamba hawajui Simba hawana madai. Wanao wenye madai ni Young Africans.
Wao wanasubiria mechi.
Wao wenyewe wanasubiria kupangiwa mechi, ratiba inachezwa, mechi itachezwa lini wakacheze, lakini hakuna kitu ambacho wanakihoji, wanakisubiria. Wao labda pressure ni kusubiria ratiba itapangwa lini. Lakini Young Africans ndio ambao wana maswali mengi sana. Kwanza mechi ikipangwa itachezwa lini, lakini je, mechi ipo? Yaani kuna maswali mengi ambayo yapo ndani yao. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba bodi ukitazama vizuri, Almas Kasongo ambaye ni CEO, of course ana muda bado wa kufanya kazi, lakini tazama kwa Steven Mguto, unaona muda wake wa kufanya kazi kwenye bodi ya ligi umemalizika kwa sababu anatokea kwenye klabu ya Coastal Union ambao amefanya uchaguzi hivi karibuni. Kwa hiyo tayari ana kiongozi mwingine mwenyekiti ambaye ana nafasi ya kugombea naye pia kuwa mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo obvious Steven Mguto hana chake. Yaani swala la kuondoka, hata Yanga wasipotaka ataondoka tu kwa sababu muda wake unafika, na mwaka huu hauishi. Nadhani mwezi wa 9 kutakuwa na mkutano mkuu wa bodi ya ligi na wahusika wakuu wataenda kuchagua. So Mguto ataondoka. La kilichobaki sasa labda ni CEO na watendaji wa chini. Kwenye watendaji wa chini hapo ndiko najiuliza hata mimi ndugu yangu Karim Boimanda, hivi watu wa Yanga wanaotaka, labda tuwaulize watu wa Yanga, wanataka bodi iachie madaraka. Katika hiyo bodi wanaoijumuisha na ndugu yetu Karim Boimanda yupo ama hayupo?
Swali la kujiuliza hili.
Maana Karim Boimanda hana kosa, kijana wa watu, mtu mmoja ambaye tunatamani waandishi wa habari tungempata mtu kama yule kwenye timu zote, kwa sababu ya ushirikiano kwenye idara ya habari. So Karim Boimanda ni mtu ambaye amekuwa na ushirikiano mkubwa sana kwenye media, anatusaidia sana sisi ambao pindi ambako tunataka story ama ufafanuzi. Kuna muda hata sio muda wa kipindi unaweza kumpigia Karim huko nyumbani, bwana hey boy, kuna taarifa hizi nimezipata, ufafanuzi wake uko jana, anakupa bwana, hii ipo ipo hivi. So iko hivyo, kumpata tena afisa habari wa bodi ya ligi mwenye ushirikiano kama Karim Boimanda sidhani kama ni rahisi, itachukua muda.
Itachukua muda kidogo
Kwa hiyo watu wa Yanga ili tuelewe pia ajenda zao za bodi, wajiondoe, wamwache Karim Boimanda. Hana makosa. Karim Boimanda hana makosa, yeye ni mpewa taarifa akaseme, wewe kaa kimya, anazuiliwa. Kwa hiyo labda kama kuondoka ni CEO kwa maana ya Almas Kasongo ambaye sidhani kama kwenye bodi pia ndo kafika, yani kwamba kashamaliza. Nadhani ana ndoto za kwenda mbele zaidi ya kuwa kiongozi TFF kwa sababu ni mamlaka ya juu zaidi. Namuona Almas Kasongo ana ndoto ya kwenda huko. So naye pia ni swala la kwenda kujiuzulu tu, anajiandalia mazingira kwenda kugombea siku nyingine kuliko kufukuzwa. Ni bora ajiuzuru mwenyewe na kuliko kutimuliwe na kupunguzia CV.
kuliko kutimuliwa.
So naiona Yanga wanaenda kushinda kwenye engo ya bodi kuondoka madarakani, lakini
Kushinda mchezo usichezeke.
hiyo hawawezi kushinda. Hawawezi kushinda. Yanga na waona wanaenda kushinda kuwaondoa bodi kwenye madaraka.
ila hawatoshinda kuizuia mechi kucheza. Sasa wao walisema ili wacheze ni mpaka bodi iondoke, na hiyo na bodi kweli inaenda kuondoka kwa namna ambavyo hali ilivyo. Bodi itaondoka lakini dabi itachezwa. Kwa hiyo wao sasa watachagua tena kuzika ama kusafirisha, kwamba baada ya bodi kuondoka wataingia tena kutaka kucheza au wataanza kusema bado Karia. Karia sio bodi, Karia ni TFF, na kumtoa Karia sio easy kama ambavyo wanafikiria. Kwa hao wengine wanaweza wakajiuzuru, lakini Karia tayari ana viti vyake kule CAF, unajua. So maana yake anavyojiengua huku TFF, nini CECAFA kitaendelea, nini TF huko CAF kitaendelea. Kwa maana yake mwisho wa siku utoto na ujinga mmoja unaweza ukatuchafua hata soka la Tanzania huko CAF, CECAFA, tukawa hatuna sifa tena za kuaminiwa wa Tanzania. Kwa Wallace Karia sidhani kama ni rahisi kutoka hivyo, lakini bodi naiona inaenda kutoka na dabi inaenda kuchezwa.
Young Africans hata siku ile ya kikao walikuwa pale nje, mashabiki wamejaa wakiimba hatuchezi. Mashabiki wa Simba Sports mimi sijawaona binafsi. Najiulizaga maswali, kwa nini watu wa Simba kwenye hili swala kama wamejiweka pembeni hivi, lakini wa Yanga wao ndio wapo mbele zaidi kwenye kulishabikia kwamba hatuchezi mechi.
Sasa kama unajiuliza hivyo, pia inabidi ujiulize Simba wangekuwepo pale wangetakiwa wafanyaje? Kwa sababu waliokuwepo walikuwa wanadai hawachezi. So maana yake na Wasimba waliotakiwa kuwepo walitakiwaje waseme wanacheza? Sidhani kama ingekuwa ni rahisi. Yanga ndo ana shida kwenye hii tamthilia yote ambayo ipo hapa isioisha. Ni Yanga ndo mwenye shida zaidi, na Yanga ndiye ambaye ataumia zaidi kwa namna ambavyo itakavyokuwa kwa maamuzi yoyote yale. Kwa sababu kimpira ni lazima dabi itachezwa. Maana yake ikichezwa Yanga ataumia. Mbali ya matokeo, nini kitatokea kama kafungwa Young Africans? Ataumia zaidi. Lakini Simba yeye anataka tu mechi ichezwe. Akipoteza, ikichezwa yeye anafurahi, haumii. Lakini akipoteza ndio ataumia. Kwa hiyo Simba ana maumivu sehemu moja tu kwenye kupoteza. Lakini Yanga ana maumivu kama mechi itachezwa, atakuwa tayari mioyo yao na kuaminisha mashabiki wa Yanga hawachezi itakuwa imepotea, kazi bure. Kwamba darasani kwenye physics tulikuwa tunafundishwa work done is equal to zero, ambacho atakuwa wamekifanya wao. Yaani umekesha siku nzima unasukumiza ukuta afu hausogei wala uanguki wala utikisiki. Yaani umekesha hujafanya kazi, ulikuwa na work done is equal to zero. Ndio hicho ambacho Yanga wanaweza wakawa wanakifanya. Hatuchezi lakini watacheza. Isipokuwa naiona ndo bodi inaenda kuondoka. Kwa hiyo Yanga wao kama Yanga ndio wataumia zaidi kupitia maamuzi yoyote atakayotolewa kuhusiana na mechi kuchezwa, kwa sababu wataumia imechezwa, alafu wataumia kama watapoteza hiyo mechi. Kwa hiyo Yanga ndio ambaye alistahili mashabiki wao kuwepo uwanjani pale kudai, kupiga makelele. Hawanaga kazi ya kufanya nyingine za maisha za kila siku, kwa sababu kupoteza muda wako kwenda kukesha pale unashinikiza kitu. Wenzetu wanapata wapi hela? Hela ni ngumu sana mtaani, lakini wenzetu wanapoteza muda na hela kwenda kupiga kelele pale. Ni majasiri kwa kweli, wanaipenda timu yao, kwa lazima maamuzi yao yasipuuzwe, yaheshimike.
Kuna ile kauli ya Arafat Haji na yenyewe mimi binafsi nikaona mbona kama wanakwenda kuachia, wanakwenda kukubali kinachohitajika na TFF pamoja na bodi ya ligi. Aliposema kila penye uzito kuna wepesi, kana kwamba hili jambo linakwenda kukamilika sasa, kwamba wanaenda kuridhia kwamba wepesi unaanza kupatikana au kwamba wao ndo wanashinda hiyo kitu.
Ili swala bwana wamelifikisha serikalini na serikali ndio ambayo itaamua. Serikali tusubiri itaamua nini, lakini kwa picha tu ya ilivyo naiona kabisa ni mechi inaenda kuchezwa kwa maana ya kanuni za mpira, kanuni za mashindano. Yani ni bora ingekuwa timu moja haipo kabisa, imefutwa au wamepotea timu, viongozi, wachezaji hawapo dunia, wapo wameenda dunia nyingine. Hapo tungesema mechi haichezwe. Lakini wapo Dar es Salaam, tunapishana nao kila siku, kwa nini mechi isichezwe? Ni swala la kukubaliana tu kwamba mechi itachezwa tarehe fulani. Yeah, okay, mashida yenu ni nini ili mcheze? Young Africans wanaulizwa, watasema okay, si bodi hatuitaki. Okay, bodi tunawaambia wanaondoka. Si ndivyo? Wataondoka pale bodi. Mnacheza mchezi kama bodi imeondoka. Bodi imeondoka maana yake tunacheza. Sasa why not mechi isichezwe? Maana yake ndio hiyo. Naiona ili Yanga wacheze ni mpaka bodi iondoke. Na ndio kitu rahisi kuliko vitu vyote katika maamuzi yote. Kitu rahisi kukiamua chenye mashiko ni bodi kuwaweka kando ili Yanga wacheze. Isi ili yaishe, kwa sababu tumefikia ili yaishe. Maana yake ni bodi lazima ikae kando, Yanga wacheze. Baadaye bodi wenyewe watakaa watachaguana tena, kwa sababu ndo nimesema mwenyekiti wa Mguto hana sifa za kuwa mwenyekiti tena kwa muda uliopo, ataondoka na kabidhi vitu. CEO naye atajitafuta maisha popote, lakini ndugu yangu Karim Boimanda wambakize wana Yanga bwana, wasimtoe Karim Boimanda.
Bwana sawa, kuna issue nyingine bwana, Simba wanakwenda kucheza dhidi ya Al Masry. Moja ya mfupa ambao unakuwa mgumu sana kwa timu zetu hizi kutoka Tanzania au niseme Afrika Mashariki, ni kuvuka katika hiyo stage ya robo finali, hususan kwa Simba wakapewa jina la mwaka robo. Mfupa huo hapo dhidi ya Al Masry. Wengine wanasema huu ni mfupa mgumu, wengine wanasema Simba kimataifa anauwasha moto vizuri.
Mechi siku zinavyozidi kwenda, mechi ya Al Masry dhidi ya Simba inazidi kuwa ngumu kila siku. Inakuwa ngumu kwa sababu ya Aidha ni Simba kuzoea ama Simba wenyewe wameanza kuiona tayari mechi ni nyepesi, au kuna namna yoyote Simba ameanza kuipuuza hii mechi. Una mchezaji Musa Kamara ambaye ni golikipa wako nambari 1, ana injury ambayo haikupi 100% ya kucheza, lakini bado una golikipa wako ambaye ni kama backup, hutaki kumwamini kwa sababu zenu binafsi, Aishi Manula. So kumwacha Aishi Manula kwa Simba kwenda naye kule Misri huenda likawa ni tatizo. Sitaki kubeza uwezo wa Abel, sitaki kubeza uwezo wa Ali Salim, lakini kwenye ukweli tuseme ukweli, Ali Salim ni golikipa mzuri, Abeli ni golikipa mzuri, lakini Aishi Manula ni golikipa mzuri zaidi yao na experience anayo zaidi yao. Kwa hiyo pengine alikuwa na nafasi hata kuwepo tu pale kwenye kambi atakaofikia kule Misri, anawaelekeza jamani, mwaka fulani tulitolewa robo finali, tulishindwa kwa sababu hii hii hii. Anawapa experience zaidi wachezaji ambao ni wageni na hata Musa Kamara ili aweze kujiandaa. So unaenda na golikipa ambaye huna uhakika wa kucheza naye 100%, unamwacha golikipa ambaye analingana naye uwezo nyumbani kwa sababu za kupishana tu baadhi ya vitu. Mnatuambia mgonjwa, baada ya muda fulani mkimhitaji tunamuona mazoezini, sijui anapona ugonjwa fulani, mara benchi mani, kuna taarifa fulani zisizoeleweka kwa Aishi Manula.
Mara benchi.
So unamwacha Che Malone anaumwa of course, unamwacha Aishi Manula kidogo shida inakuja kwa Simba. Ni mechi ambayo Simba imemuongezea uzito wa kushinda na itamlazimu kuja kushinda na kutumia nguvu zaidi kwenye dimba la Mkapa, kwa sababu sio nafasi yake kwenda kushinda kule Misri kutokana na Al Masry walivyokuwa na moto, lakini vile vile na mapungufu ambayo yameanza kuchomoza kwenye kikosi cha Simba. Hamna beki kiongozi Che Malone, golikipa ni 50 kwa 50. Kwa hiyo tusubiri kuona ubora wa Simba ni idara ya kiungo, labda idara ya kiungo ndo tujue mwalimu ataisuka namna gani ili kuweza kuisaidia timu yake, lakini hizi shida za wachezaji wawili Che Malone na golikipa Kamara huenda zikawaliza sana Simba pindi ambako atashindwa kushinda kwenye mechi ya kesho kutwa. Maana yake sio kushindwa, yani kumtoa Al Masry kwa ujumla.
Na ndio swali langu lilikuwa linafuata hapo kwamba tutavuka.
Nafasi kubwa ya Simba kuvuka ipo. Simba bwana huwa ana kitu kimoja, kuna namna tu Simba huwa anapishana na kusukuma kete, yani hajui kusukuma kete zake. Kwa mwaka huu Simba ana advantage kubwa sana kufika hadi finali. Yani ana advantage kubwa sana, yani imekaa tu automatically imetokea. Lakini unaweza ukashangaa masiala masiala hafiki. Na kuna mwaka ambao COVID ndio ilianza, nadhani 2019-20 ile, ambako Simba walifanikiwa kuongoza kundi lao kwenye klabu bingwa dhidi na Al Ahly akiwepo. Ile trip yote ya safari yote ya kwenda kwenye mashindano yale ya Simba ni mwaka ambao timu giant tupiga sana. Sasa wenzetu walipigwa pigwa nini nini, lakini bado Simba akashindwa kwenda kuchukua ndoo wakati ilikuwa ni goli la wazi kabisa kwake. Kwa hiyo kuna namna 2019-20 Simba alikuwa anaweza kwenda kuchukua hata ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika kwa sababu ya udhaifu na shida walizokuwa nazo Al Ahly na wapinzani waliokuwepo kwa sababu ya COVID. Simba ambaye ni strong kaenda kucheka cheka, kaongoza kundi, kafika mbele, kajichanganya huku na ukatoka. Sasa hili nalo waingie nalo kama tahadhari. Wana advantage kubwa kwenda kuchukua ubingwa, lakini wasipotumia advantage hiyo na kuendelea kufanya masiara kwenye baadhi ya maeneo ambao wanahisi wako sahihi, inaweza ikawa cost na wakabakia kuwa mwaka robo. Kwa hiyo kishindwa kufika hii nusu finali safari hii, Simba basi na wenyewe sio tu kutimua makocha, wajitimue wote, yani wote viongozi pale. Kama hata hii wakishindwa kufika nusu, basi kuna shida sana, kuna mtu anagundu kwenye viongozi itakuwa, kwa sababu sio kawaida. Robo finali 8 sijui 7, rafiki yangu, kila siku naishia robo.
Unaishi hapo.
Hata hii imekuja mezani, unaanzia ugenini unakuja kumalizia nyumbani, unashindwa kutoboa. Kuna shida basi kwenye uongozi, management. Watoe watu pale mapapa, waingie watu wengine wafanye kazi, labda Simba inaweza kafanya vizuri kuliko kuendelea kila siku mnatimua kocha, tutamwona mbaya Fadlu kwa sababu ya mambo mengine. Kwa hiyo tusubiri kuona, lakini ni mechi ngumu kwa Simba ambayo naamini anaweza kuivuka na kufika nusu finali hapo kwa Zamalek. Akitoboa yanaenda kuchukua ubingwa. Yaani Simba akifika nusu akatoboa kwa Zamalek, basi anaenda kuchukua ubingwa. Lakini akitolewa pale, basi alikuwa hana sifa kuwa bingwa, kwa sababu vyovyote vile bingwa anaenda kuwa Zamalek.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.